Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Jina la Nabii Mkuu Yesu Kristo litukuke. Jina la Mchungaji Mkuu Yesu Kristo lipewe heshima. Tumekutana tena na wewe, asante sana, na mimi nafurahi kukuona. Kuna jambo ambalo linaleta utata hapa duniani. Je, kushirikiana kwa makanisa ni jambo baya au si jambo baya? Limeleta utata mpaka waumini wengine wanapelekana kabisa, anasema ninyi kanisa yenu haifai, ninyi ya kwenu inafaa, sisi ya kwetu inafaa, ya kwenu haifai. Watu wanakokotana mpaka mwisho. Lakini je, Biblia inasemeje kwa swala hili? Hivi kweli ni dhambi makanisa kushirikiana, madhehebu kushirikiana? Nataka tulichanganue hili alafu tuwe tumemaliza. Kabla sijaenda kukuambia ninakotaka kwenda, mfano huu huenda ungelinisaidia kushuka vizuri. Kuna mchungaji nampenda, Conrod Mbewe. Conrod Mbewe wa Lusaka hapa Zambia, Mwafrika wa Afrika. Nampenda sana. Kwenye mji wao kuna siku fulani hivi wezi walisumbua sana. Wezi waliposumbua, kijiji kikakaa chini kikasema kwamba hapana, tuweke nini? Tuweke wapiga doria. Alafu wakakamata vijana wakapanga zamu, ninyi mtaanza Jumapili, hao watakuwa Jumatatu au Jumanne au hivi na hivi. Lakini watu hao walikuwa wanalala wanasindikizwa na mwanajeshi mmoja kwa kuwa na risasi. Doria ikaanza kupigwa. Kuna majumba ambayo haikutoa watu kushirikiana na wanadoria, sio kwa sababu walikosa watu, labda kutokana na kwamba kwa kuna kijana kwenye nyumba hiyo, ila walichangiza hela. Hizo hela zilisaidia kununua simu Motorola fulani hivi ili kuwasiliana kwamba huko eneo hili limevamiwa, wanaenda wote wanashambulia. Sasa doria hiyo ilipigwa. Walivyopiga doria, siku moja wakapigiwa simu kwamba kaeni upande wa barabara wa kulia, kuna watu watatokeza, wana mizigo watatokeza huko, muangalie watu wao. Wakajipanga, punde wakashikwa. Wanataka kutoka upande wa barabara wavuke upande wa barabara na mizigo tayari ambayo wameshajichukulia kama ya kwao, wakashikwa. Lakini vile vile vijana wakapata taarifa kwamba kumejika. Naposema vijana nasema wale vibaka wale. Sasa hata kumejika, tumeshapangiwa mbinu tayari hapa, hatuponi. Vijana walifutika kwenye mji mmoja mmoja, na ndo kulikuwa na kimya kwenye kijiji. Kwa hiyo utakuja kukuta hii system iliwasaidia kwenye mji ule pale Lusaka kumaliza adui, kumteketeza, akawa ametoweka, wakashindwa waende wapi tena. Na ndivyo linavyokuja hili swala la kushirikiana kwa kanisa, madhehebu. Je, yashirikiane au yasishirikiane katika kutetea mwili wa Yesu, katika kutetea damu iliyotiririka, katika kutetea wokovu tulioletewa? Je, makanisa yashirikiane yasishirikiane? Na ningiliomba tu Biblia ijibu hili. Biblia ijibu hili, na nitaanza kusoma. Ukiangalia, twende kuangalia pamoja na mimi Yohana 10:14 mpaka 16. Yohana 10:14 mpaka 16. Maandiko yanasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Biblia inajibu, kanisa halitakuwa na wachungaji wawili, lina mchungaji mmoja tu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kanisa, kwamba na mimi hivi niliokoka, ni mimi wa kanisa, ina maana mchungaji wenu ni huyu, ni mmoja. Mnatakiwa kufanya wote hapa duniani kitu hicho kimoja bila kutofautiana. Na ndicho kilisaidia nini huyu mchungaji Conrod Mbewe wa Lusaka, Zambia, ndio kiliwasaidia kutokomeza adui. Na sisi tuna adui wetu ni shetani, lakini vile vile tuna watu tunawawinda wafanya dhambi.
Je, kanisa linaweza kufanya mikutano ya pamoja? Wanaweza kufanya mabaraza ya pamoja, conference za pamoja, wanakaa vikao, wajadili tutateka vipi miji ambayo haijahubiriwa. Je, wanaweza kufanya hilo? Maandiko yamejibu ndiyo, sababu wana mchungaji mmoja na bado kuna wengine Bwana atawaleta. Atawaleteje hawa kama mkwenda kufanya injili? Inatakiwa tukafanye injili. Je, injili tunaenda kuifanyeje? Inatakiwa tushirikiane, tuende wote tukafanye injili ili tuwateke ambao wako gizani. Sasa wewe unayekataa huwezi kushirikiana na wenzako, una nini? Nini kimekupata? Una Mungu wako gani? Kanisa hili haliwezi kushirikiana na hili, kanisa hili haliwezi kushirikiana na hili. Shida ni nini? Hauoni kama katika kushirikiana doria ilipata mwafaka mji? Lakini tukijigawagawa makundi makundi hatuwezi kufanya lolote. Hatuwezi kufanya lolote. Tuwe kwa pamoja, tushirikiane ili tuweze kumpiga adui, ili tuweze kushinda. Bila hivyo hatuwezi kwenda popote pale. Hapana. Lakini je, hawa wanaotakiwa kushirikiana ni watu gani? Ndo huko sasa ndo kuna utata. Hawa watu ambao wanatakiwa washirikiane ni watu gani? Wana hali gani? Kwa nini ujiulize, kwa nini wale wezi hawakushirikiana na hawa wapiga doria? Sababu walikuwa ni makundi mawili. Ina maana kitu ambacho kinasaidia au kinafanya watu wasishirikiane ni tukiwa tu makundi mawili tayari hatuwezi kushirikiana. Lakini tukiwa kundi moja, kama anavyosema, kwa kuwa kundi ni moja na mchungaji ni mmoja tu, hapo wanaweza kushirikiana hawa watu na wakafaulu na wakafika timati. Twende sasa hivi, nani na nani wanatakiwa washirikiane? Tuache maandiko tena yajibu vile vile kama ilivyojibu. Je, kanisa linatakiwa kushirikiana? Madhehebu yanatakiwa washirikiane? Wakristo wanatakiwa washirikiane? Maandiko tena yatujibu katika hili na lenyewe. Tusiseme kwamba tuweke maandiko pembeni. No, tutayasoma tena maandiko tena, tutaendelea kuyasoma maandiko ili tuwe watu ambao tunatakiwa tupige vita kwa pamoja. Biblia inasema ili tuweze kufiti wote katika kupiga hivyo vita na kumleta adui, basi tumuangalie anasemeje Efeso 4. Efeso 4 nitaanzia hapo hapo, alafu wewe tu unanifuata mpaka nitakapoisha, sababu nina sehemu nataka nipaguze alafu napita. Inasema hivi 4 Efeso sura ya kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Moja, mkichukuliana katika upendo. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Tunatakiwa kuwa na umoja wa kiroho. Umoja wa kiroho vinatajwa, utavisoma mwenyewe, vinatajwa hapo chini kwamba umoja wa kiroho ni mambo yapi? Tunatakiwa tuwe na umoja katika mambo yapi? Wewe na mimi tuwe na umoja sehemu gani ili tuende? Ili nisiseme kwamba huyo hafai, huyo anafaa. Tunatakiwa tuwe na umoja upi? Mmoja. Umoja wetu. Mwili mmoja, tushiriki mwili mmoja. Roho mmoja. Imani moja. Kama unaamini kwamba bila mababu huwezi kufanya lolote, mimi siamini hilo, siwezi kwenda na wewe. Kuna watu wanaamini kwamba Yesu tunayemuomba mpaka ili nimfikie huyu Yesu natakiwa kupita kwa nani? Kwa mama yake. Mimi siamini hilo. Mimi najua kwamba niombe kwa jina la Yesu na nimemaliza. Kwa hiyo tukitofautiana hapa tayari hatuwezi kwenda kwa pamoja. Nini? Imani moja. Tumaini moja. Unatumai nini wewe? Ili tuende kwa pamoja, unatumai nini? Ili uende na mimi. Mimi natumai nini na wewe umetumai nini? Lakini vile vile Bwana mmoja, ubatizo wetu uwe mmoja.
Kama unadharau mimi niliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, alafu unaniambia kwamba ule ni wa ujinga, ule ubatizo, unatakiwa ubatizwe kwa jina la Yesu, inatosha. Na wote waliobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu wataenda kuzimu. Ehe, je, tutaenda pamoja? Ndio swali ujiulize na unipe jibu. Lakini vile vile mimi niliyebatizwa, wewe uliyebatizwa, mimi niliyebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, basi ehe, wewe uliyebatizwa kwa majina matatu, je, kwa nini unitenge? Je, inakubalika na Biblia? Utajaza pale ubatizo, tuna ubatizo mmoja, lakini vile vile Mungu mmoja. Mambo yafuatayo karibia 8, tukiambatana, tukiwa vizuri hapa, twende kwa pamoja, twende kufanya wote pamoja, tushirikiane, hiyo doria tutaiweza. Narudi Efeso amesema mwili mmoja, roho mmoja, imani moja, tumaini moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Mungu na Bwana ndo kitu hicho kimoja. Kwa hiyo hatuwezi kwenda hivi hivi katika kupiga doria. Inatakiwa tufanye nini? Tu tumeshirikiana, tu tunakubaliana sehemu fulani. Tukikubaliana sehemu fulani tunaweza kuondoka wote kwa pamoja. Lakini kama hatunanili hivyo, hatuwezi kwenda. Lazima pawepo utofauti. Lazima mmoja ajione kwamba yeye yupo vizuri na mwingine ajione kwamba yeye yupo hatiani. Lakini kuna mwingine anasema kwamba wao wapo vizuri na sisi tuko vizuri. Hatuwezi kwenda katika hiyo doria. Sababu gani hatuwezi kwenda katika hiyo doria? Mimi nitakapotaka kwamba I say huku mji kuna vijana ambao wamefanya 1 2 3 4 5. Sasa kwenye doria hii tulio nayo pakawa mmoja ambaye yuko anategua taarifa zetu zote tunavyopanga kwenda kuwashika wale jamaa, alafu na wao mmoja wetu hapa anatoa taarifa inaenda kuwafikia wale jamaa kwamba tutakuwepo huko saa 6 za usiku pande za huko kwenu, asiwepo mtu. Sasa unafikiri hivyo adui tutamweza? Hatutamweza kwa sababu hatufanyi kimoja, tunafanya viwili. Kwa mfano, wewe maadili inavunjika. Unavyofanya wewe kimaadili na ninavyofanya mimi tofauti. Labda wewe unajiita umefanya vizuri kimaadili na mimi najiita nimefanya vizuri kimaadili. Maadili umevunja maadili. Wewe ngoja niache nakupa kauwazi kuhusu maadili. Watu wanasema maadili yamevunjika, maadili yamevunjika. Tunaposema maadili tunasema nini? Maadili yanabeba mambo matatu makuu. Maadili yanabeba mambo matatu makuu. Jambo la kwanza ambalo linabebwa na maadili ni kuvaa. Je, unavyovaa na tunavyovaa sisi tunafanana au hatufanani? Ndio jambo la kwanza, kuvaa. Unakubalianeje na kuvaa? Wewe unataka twende na watu wenye kuvaa chupi kanisani, unasemeje? Twende na mimi tushirikiane? Hatuwezi kushirikiana. Sababu nyie mnaenda uchi, sisi hatuendi uchi. We maadili yameporomoka. Lakini vile vile usemi ukoje? Usemi wenu ukoje? Semi zenu zikoje? Kuna mtu unasikia lugha yake kama vuta bangi hivi. Kuna lugha nyingine, kuna lugha kanisani, kuna lugha vuta bangi, kuna lugha ya watembeza meli, kuna lugha ya hotelini. Mtu wa hotelini atafika pale aisee, naomba ugali na supu, lakini utakuja kuona bonge la mnofu lipo kwenye sufuria lake na kwenye sahani yake. Lakini wewe ungelifikiri ni supu tu. Hamna, ile ni lugha hotelini. Je, semi tunapoongea tunaongea vipi? Mwanangu nipe buku, mwanangu nipe buku, nipe jelo. Anasema nipe buku, nipe jelo, wanafahamiana usemi. Lakini vile vile kuna habari ya tabia. Tunapoangalia tunaangalia neno tabia na mwenendo. Tabia na mwenendo inatakiwa viangaliwe. Hivi vitu vitatu vikijikusanya ndio vinafunga neno maadili. Ndio neno maadili litakuwa limekamilika. Sasa je, maadili yenu, maadili yangu, maadili nyingine, je, tunakubaliana? Je, tunafiti ili twende pamoja? Kama tutakuwa tumeungana katika haya, basi twende pamoja, na kama sivyo ni vigumu kushirikiana kwenda pamoja. Ndio maana Biblia inasema kwamba je, wawili wanaweza kwenda pamoja wasipopatana? Kwanza wapatane katika yale mambo ambayo anakuambia Efeso. Lakini vile vile katika yale mambo maadili, baba, maadili. Ninyi mnayatunzeje maadili? Na kama mnatunza vizuri maadili, nendeni, si mnawafikisha watu mbingu?
Na kama mimi nayatunza vizuri maadili, niache na mimi niende niwafikishe mbingu, yanatosha. Na Mungu akubariki sana. Amen.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.